Tangu mwaka 2003 serikali imekuwa ikiweka mikakati ya kukabiliana na idadi kubwa ya watoto wanaorandaranda mitaani. Japo mpango huo ulibuniwa na kutengewa kitita cha fedha, bado idadi ya familia za mitaani ni kubwa mno. Laura Otieno ameandaa makala maalum kuhusu familia hizi.
Ndio taswira jijini Nairobi mwanzoni mwezi Februari. Familia za mitaani hazikutarajia kilichowapata, wengi wakizua vita na kudinda kabisa kusonga. Familia hizi zilipelekwa katika eneo moja huko Kariakoo, ambapo baada ya takriban wiki moja walipelekwa katika vituo tofauti. Kelvin Kamau ana miaka 16 sasa. Aliondoka nyumbani kwao Matuu miaka miwili iliyopita. Kulingana naye, mzozo aliokuwa nayo na mamake mzazi ukifika kiwango ambacho hangestahimili tena.
Yaani yeye alikuwa ananipeleka kwa anti yangu badala nikae naye.
Kelvin alipatikana na maafisa wa kaunti ya Nairobi katika operesheni ya kuondoa familia za mitaani kutoka mjini. Alipokamatwa alikuwa ameishi mitaani kwa takriban mwaka moja na nusu. Augustine naye ana miaka miwili sasa tangu aondoke mtaani. Yeye alijisalimisha mwenyewe baada ya kuchoshwa na maisha ya mitaani.
Asubuhi ukiamka unapata mtoto anaenda shule amevalia vizuri, lakini yeye akikuona unaona amekuangalia sana, yaani unaona hata wewe unaona aibu kwa macho yako.
Augustine aliondoka nyumbani kwao Kisii mwaka 2016. Baada ya kifo cha mamake, yeye na ndugu zake watatu walichukuliwa na jamaa tofauti. Alipokwenda, anasema hali ilikuwa si hali.
Kuna uwezo mzuri, chakula, mavazi, kila kitu, lakini ile roho wako nayo na attitude wako nayo ilifika wakasema pia niende kwetu.
Meneja wa kituo cha Makadara Isaiah Mutunde aidha alisema kuwa kizungumkuti haswa ni kuwarudisha watoto hao katika familia zao.
The child is given a false information about their parents. The parents are dead, but the parents are there. So you find that whatever the child has told you, I come from this certain place, you find it's total wrong information.
Aidha, wengine wako radhi kurudi nyumbani.
Huwezi kataa huyo si babangu kwa sababu hujaiona na yeye sababu ya kusaidia. Hapana, mzazi ni mzazi.
The responsibility of a child is from the parents, the community, and the government.
Huku idadi ya familia za mitaani ikiendelea kuongezeka, swala linaloibuka ni je, familia zipo tayari kudhibiti utoaji wa adhabu kwa watoto wao ili kuzuia visa vya familia za mitaani? Na ni mikakati ipi serikali ya kaunti zinafaa kuweka ili kuzuia watoto hao kutorokea jijini Nairobi? Laura Otieno, Nipashe Wikendi.